Of here so that such an incident does not happen again.
Ugonjwa wa fistula haswa katika kaunti ya Kilifi kwa muda mrefu umekuwa ukihusishwa ama ukionekana kama laana miongoni mwa jamii za eneo hilo. Hali hii imekuwa ikiwafanya waathiriwa kuteseka kimya kimya. Daktari Habiba Mohamed ambaye ni mwanzilishi na mkurugenzi wa shirika linalojiita Wadadia na ambalo linashughulikia kina mama walio na fistula alisema kuwa zaidi ya wanawake 3,000 hukabiliwa na hali hiyo kila mwaka humu nchini, waathiriwa wengi wakikabiliwa na unyanyapaa, hali ambayo inawafanya kukosa kutafuta matibabu.
Jengo hili limewekwa hususan kwa sisi kina mama, tuzae mahali pa kuheshimika. Tuna madaktari. Ni shukuru mstahiki gavana wetu Gideon Maitha Mung'aro katika riwaza yake, nyinyi mwenyewe mwaelewa kweli, riwaza yake ni mambo 10, lakini mambo 4 wameweza kuyapa kipaumbele, yakiwamo afya ambayo ndio maana tuko leo mahali hapa, na mambo ya elimu, mambo ya maji.
Hii maternity imejengwa, inataka tuone watoto wanazaliwa pale, na idadi ya watoto kuzaliwa, utafiti umefanywa hapa Mwawesa na Bagamoyo na Mwarendo hapa, niwaambie nisiwaambie, idadi ya watoto wa kuzaliwa imepungua sana, na nilikuwa nikiambiwa kwamba ni sababu hakuna maternity. Hivi maternity imejengwa, mtazaa watoto nyinyi? Kazi iendelee isiendelee? Kazi iendelee isiendelee?